Na wewe. Dada, kwa jinsi nilivyokuangalia mrembo mzuri, nilikuwa naomba nifanye mapenzi na wewe na nitamtibia baba yako bila kutoa kiasi chochote cha pesa.
Dokta, hapo haiwezekani.
Usijali dada, mimi nakupa muda, nenda kafikiria, utakuja kunipa majibu.
Kama ni hivyo sawa.
Haiwezekani. Yaani anaona kabisa kuna foleni hapo hapo anapita. Jamani, watu wengine sijui wakoje.
Dokta, naomba unitibie mgongo wangu, anasumbua muda wa miezi 2.
Kabla ya kuendelea mzee, ina maana hujaona foleni hapo?
Samahani dokta, nina kazi, naomba nitibie mgonjwa wangu, hatuwezi tukashindana dokta.
Mzee unaleta dharau na kazi za watu, yaani na hivyo 10,000.
Sijali dokta, hatuwezi tukashindana, naomba nitibie mgonjwa wangu na haraka.
Kwa hii shilingi 50,000 naweza nikakusaidia.
Sawa dokta.
Basi ngoja nifanyie vipimo hapa.
Sawa.
Mzee, inaonekana binti yako hajapata balance diet kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Hivyo anahitajika kupata dawa ili iende ikarekebishe na atakaa sawa ndani ya muda mfupi, sawa? Chukua hizi dawa, utampatia baada ya muda mfupi atakaa sawa. Karibu sana.
Asante dokta.
Hapana, hapana, haiwezekani. Ndugu zangu, mnaelewa kinachoendelea hapa? Hatuelewi. Basi sawa, mimi naelewa kinachoendelea hapa. Kinachoendelea hapa ni rushwa. Rushwa? Ndio, rushwa ni nini? Rushwa ni matumizi mabaya ya ofisi ya umma kwa manufaa binafsi. Kwa hiyo huyu dokta kule ndani anatumia ofisi ya umma kwa manufaa yake yeye binafsi. Umeelewa eh? Ndio. Nini chanzo cha rushwa? Chanzo cha rushwa ni kama vile tamaa. Pengine dokta ana tamaa ya kujipatia mali au vitu vyote vya thamani kutoka kwa watu. Pia husababisha madhara katika jamii. Husababisha nini? Husababisha kama vile matabaka. Matabaka inaweza kuwa matabaka gani? Kama vile matabaka kati ya maskini na matajiri. Mfano ule kaka tajiri anafika moja kwa moja kaenda kwa nani? Kwa dokta. Sisi maskini hatujapatiwa huduma. Pia husababisha ukosefu wa haki za binadamu. Sisi tumepata haki yetu? Hapana. Hatujapata, si ndio hivyo? Kwa hiyo haya ni madhara ya rushwa. Karibu dada.
Asante sana. Kwa mfano kama mimi jamani, alivyoniita huyo dokta akaniambia niende na mgonjwa wangu, kampima akasema ana kansa ya mapafu. Kasema na gharama ya kumtibu ni shilingi milioni 9. Nikamwambia mbona hela kubwa? Kasema kama hauna nipe rushwa ya ngono ili niweze kumtibu mgonjwa wangu.
Pole sana dada. Mmeona eh? Dokta anataka rushwa ya nini? Rushwa ya ngono. Kwa hiyo tumeelewa eh? Sasa mimi nahitaji turipotishe hili tukio sehemu husika ambako ni wapi? Ofisi ya TAKUKURU wapi?
Ofisi ya TAKUKURU.
Tutatumia namba ngapi kuwasilisha hili tukio? Tutatumia namba 113. Ngapi?
113.
Sawa. Sasa tupige. Umeelewa eh? Ndio. Halo.
Halo.
Naongea na ofisa kutoka ofisi ya TAKUKURU.
Ndio.
Nilikuwa naomba msaada wako ofisa, na ripoti tendo la rushwa kutoka katika kituo cha afya Maghojoa.
Basi usijali, tunafika hapo muda si mrefu.
Sawa. Sasa tusubiri maofisa wanakuja. Sawa eh? Ndio.
Aliyeripoti tukio
Ni mimi hapa.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Mwajuma Juma.
Jina la mgonjwa?
Juma Madoro.
Ni rushwa aina gani?
Ni rushwa ya ngono.
Sasa nakuomba uende kwa yule dokta na hakikisha anapoingia uache mlango wazi, jifanye kwamba umekubali kumpa hiyo rushwa.
Karibu sana. Karibu sana dada.
Asante sana dokta. Dokta, mimi nimekubali ombi lako maana naona nikiendelea kuchelewa hali ya babangu inazidi kuwa mbaya.
Umefanya jambo zuri sana dada, kujali afya ya baba yako. Hivyo tunafanyaje sasa?
Mimi naona tufanyie tu humu humu ndani maana tukitoka nje atasema ukamwacha babake anaumwa aenda kuzurura.
Basi sawa, haina shida, nimekuelewa. Dada una kichwa kizuri.
Asante.
Uko chini ya ulinzi.
Mimi ni Mwarabu.
Dokta, unatuhumiwa kwa kosa la kuomba rushwa ya ngono kwa ndugu wa mgonjwa. Kwa maelezo zaidi, twende ofisi ya TAKUKURU. Askari, kamata huyo.
Hapana jamani, sio mimi.
Kamata huyo.
Ndio, ni huyu.
Makofi mengi, makofi mengi kwao. Asanteni sana, maana imefika. Maana
Wanafunzi tunavyoizuia hii rushwa katika nchi yetu.
Wanafunzi wote hai.
Hai, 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 punga mikono juu tuone uwepo wenu.
Wanafunzi wote hai.
Hai, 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 punga mikono juu tuone uwepo wenu. Leo yetu ni siku kuielimisha jamii kuhusu hii rushwa na madhara yake kwa
Zoezi linalofanyika, Mwenge wa Uhuru unapelekwa mlima Kilimanjaro, unapandishwa mlima Kilimanjaro. Mwenge wa Uhuru, lengo ukaende kumulika wala rushwa, lengo ukaende kuleta matumaini. Mwenge wa Uhuru unapandishwa Kilimanjaro na Nyirenda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa kwanza kabisa aliyepeleka Mwenge wa Uhuru Kilimanjaro, akashuka kuelekea upande wa Kibo. Mtu makini sana, mtu makini sana. Ni mfano wa mlima. Makofi mengi zaidi, makofi mengi zaidi. Ni mfano wa Mwenge wa Uhuru ukipandishwa katika mlima Kilimanjaro ukiwa umetekelezwa kwa uzuri kabisa. Sasa hivi ni kufungua klabu ya rushwa ya wapinga rushwa, iwakomeshe madaktari.